Bwana Yesu asifiwe. Natamani nifundishe katika dunia hii, elewa kwa nini uko hapo. Nimesema kuna watu wamewekwa na special mission. Ukizaliwa firstborn, umezaliwa na special mission. Because in every family kuna duty ya mzaliwa wa kwanza. Boma yeyote ukisema huyo ndio firstborn, kuna mambo ambayo firstborn lazima afanye. Na ukiwa firstborn, ujue kwamba kuna special duty for you as a firstborn. Amen. Wakati Isaka anaita Esau, anamuita as a special son who is a firstborn, ambayo kuna special job inamsubiri. Unapoishi dunia hii, fikiria sana hii nafasi uko nayo, unafanya nayo kitu gani? Na kwa nini Mungu amekupa nafasi, wengine wanateseka na wewe hauteseki? Amekupa nafasi, unafanya biashara na wengine hawafanyi biashara. Amekupa nafasi, umezaa watoto na wengine hawana watoto. Amekupa nafasi, leo uko ndani ya kanisa na wengine hawako hapa. Unaweza ukakula na ukaamuka salama na ukapanga mambo yako salama. You are very special before God. And God made you in a special way. It means chochote ambacho unafanya lazima iwe special before God. Na unapoishi dunia hii, umeumbwa na umepewa uhai na umepewa nafasi for a special duty. Understand who you are. Understand in that family, who are you? In that village, who are you? In New Life Church, who are you? Kuna watu Yesu alitembea na wao, wakina Mary, Susana, Jona, walikuwa na special duty in Jesus ministry. Amen. Naomba ufungue hizi. Mpe Yesu makofi mazuri. Walipewa special duty. Wakati chakula kimekosekana, Yesu akiwa anahubiri, wanamkumbusha, teacher, hakuna chakula, tufanyaje? Wanashughulikia crusade ya Yesu mpaka itaisha. It was their job. Hawakuwa wanahubiri na microphone, but they have their special duty in that congregation. Now, nasemanga sio watu wote lazima wahubiri injili. Amen. Sio watu wote wanahubiri injili. Wachungaji wengine wamepewa neema ya kuona, wengine wamepewa neema ya kuhubiri, wengine wamepewa neema ya kutabiri ya kesho, wengine ni waimbaji. Lakini sote tunaongozwa na roho moja. So hata kama uko katika huduma, understand your duty. Hawa wako na kazi yao. Wasipofanya, mwingine atafanya. Niko na kazi yangu, nisipofanya wengine watafanya. Nikisoma maandiko yanasema kwamba Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli waliwekwa kwa nyumba fulani for a special duty. Mfalme ameota ndoto mbaya na anatamani ni nani atatafsiri hiyo ndoto. Lazima apeane order, watu wengine ambao ni special waletwe, waingizwe kwa hiyo nyumba. Baadaye wakati ikifika baada ya mwezi wataitwa na watatafsiri ndoto. Sasa kile ambacho kinawaongojea ni kutafsiri ndoto. Maandiko yanasema kwamba mfalme alisema yeyote atakayeshindwa kutafsiri ndoto atauawa. Amen. So wanapokaa hapa ndani wako na special duty. Hawacheki, hawana raha. Wanajua baada ya muda fulani wataitwa na kila mmoja ata represent himself. Amen. Saa yaja mwana wa Mungu atarudi, kila mmoja atasimama mbele yake. Do what you can do now. Kuna watu wamepewa neema Kusaidia watu wengine. Kuna watu wamepewa neema ya kusaidia church. Kuna watu wamepewa neema ya kuhubiri injili. Amen. Do what you can do now before time goes. Mpe Yesu makofi. Wengine wanaishi kwa familia lakini hawajielewi kile ambacho ni chake ambacho anastahili kufanya. Sasa unapata first born anafanya kile ambacho anastahili kufanya. Second born. Na wewe ni first born. Anajenga na hujajenga. Ameenda ng'ambo na uko hapa nyumbani unachunga kondoo. Sema amen. Wakati wa sherehe, matanga, mkutano, wanaita last born ana make speech, lakini wewe first born you cannot make speech. So uko hapo na jina, lakini kwa matendo you are just a last born. Watu wanakuangalia na wanakucheka, hauna chochote. So heri ungerudi kuwa last born, sio first born. Na leo hata kama ulikuja ukiwa last born, naomba Mungu akubariki uwe first born. Hata kama sijui jina lako, naomba Mungu akupe nyota uwe first born kwa hii nyumba kwa jina la Yesu. Amen. Aliyesimamia hao watu akapewa masharti. Tafuta kijana ambaye yuko very handsome. Amen. Akaambiwa tafuta vijana ambao wako handsome and they can read and write. The duty ahead of them is very special. Amen. Wanaweza wakatrain kuongea Kibabilonia. They will be trained to know something. Ili wakati mfalme atawaita watakuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto ambayo mfalme aliota. Mfalme ametamani watu wengi sana angalau apate mtu mmoja ambaye anaweza kutafsiri ndoto, haikuwezekana. Lakini Danieli na marafiki zake wakaitwa, wakaingizwa kwa nyumba fulani. Sio wao peke yao, walikuwa wengi. Unaweza ukapewa special duty but you are wasting time. Saa inaenda, saa inaenda, saa inaenda na kuna kitu umefanya. Pasa, nimeanza kujenga nyumba haijaisha, nimeajiriwa kazi sina hata nyumba. You are wasting time. Time inasonga. Mpe Yesu makofi. Jiulize, kwa nini babangu alinizaa mwanzo? Kwa nini naitwa firstborn kwa huyu mama, kwa huyu mzee? What can I show as a firstborn? What can I do? Niliingia new life mwanzo kabla wa kuingia. But what have I done? Look around yourself. What have you done? Since unijue kama Pastor Gillack. Because even me myself, I ask myself, since nimjue babangu wa kiroho Pastor Ezekiel nikajiunga na yeye, akanipa mafuta, ameniombea mara ngapi? Na what have I done? Amen. Ninakimbiza hiyo, nikikumbuka nakimbiza huduma yangu mbio.